Shalom shalom, na wasalimu wote katika jina la Yesu. Ni siku ambayo Mungu ametupa neema na kibali kuona siku kama hii ya leo. Ni mapenzi ya Mungu, ni kwa neema tu, si kwa nguvu zetu wala si kwa uweza wetu, ni kwa mapenzi yake Yesu Kristo. Hebu mshukuru Mungu kwa kukupa pumzi na uhai siku ya leo. Ni neema ya Mungu na ni mkono wa Mungu kuona siku kama hii ya leo. Basi siku ya leo tuna jambo tunaweza tukajifunza hapa. Kuna jambo ambalo Mungu analileta kwako na utajifunza kitu hapa. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na sasa twende tukamshukuru Mungu kwa ajili ya wasaa huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, asante Bwana kwa neema yako. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo Bwana. Tunakushukuru kwa mapenzi yako, tunakushukuru kwa upendo wako. Umetupa pumzi, umetupa afya njema ya kuona siku kama hii ya leo, Jumatatu ya leo. Bwana tunakushukuru, tunaomba neema yako tunapojifunza Mungu jambo kama hili, tunaomba nguvu yako na neema yako katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu katika Kristo Yesu, niseme kwamba ulimwengu huu Mungu aliuweka, aliumba dunia na vitu ambavyo unaviona ni Mungu ameweka, si mwanadamu. Mungu ndo aliumba dunia, na kusudi la Mungu ni kuleta wokovu, kuleta uzima katika dunia hii. Nikwambie kwamba Yesu alikuja hapa duniani ili mimi na wewe tupate uzima. Kama si Yesu kuleta wokovu katika dunia hii, mimi nisingekuwepo hapa leo, wewe binafsi usingekuwepo hapa. Lakini ni mapenzi ya Mungu kuleta wokovu, kuleta uzima katika dunia hii. Ndio maana mwanadamu wa leo unapomletea habari za Yesu Kristo anakuwa ni ngumu sana kuipokea, kwa sababu shetani ameshakamata moyo wake, ameshakamata fahamu zake. Na ndio maana watu wengi wanapinga Injili, hawataki kusikia habari za Yesu, hawataki kusikia maneno ya Mungu yanayobadilisha watu. Lakini nikwambie kwamba dunia leo tunayoishi ina kikomo. Dunia leo tunayoishi ina mwisho. Maisha tunayoyatafuta leo yana mwisho. Lakini nikwambie kwamba yupo Yesu Kristo ambaye anaishi katika ulimwengu huu, ambaye ameumba dunia, ameumba ulimwengu huu. Yupo kwa ajili ya maisha ya mwanadamu. Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Na hapo akasema kwamba jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yesu anatupenda sisi wanadamu. Yesu hapendi mwanadamu angamie kwenye dhambi. Hapendi mwanadamu angamie katika ulimwengu wa giza. Lakini nikwambie kwamba mwanadamu, Yesu ni mpole. Yesu anatupenda. Anatamani tubadilike, tumpokee Yesu. Kumpokea Yesu maana yake ni nini? Kumpokea Yesu ni kujikana nafsi yako, ni kuacha mambo ya dunia yasiyompendeza Mungu, ni kuacha dhambi, ni kuacha maovu yasiyopendeza katika ulimwengu. Unaweza ukajiuliza maovu ni mambo gani? Ni nini? Maovu ni nini?
Maovu ni kama mtu ambaye anakunywa pombe, anavuta sigara, anazini, ni msengenyaji, anafanya vitu vya hovyo visivyompendeza Mungu. Hayo ndio tunasema kwamba ni maovu, au tunaweza tukasema ni dhambi, vitu vinavyofanana na hivyo. Kumpokea Yesu ni kuamua kuacha mambo ya kidunia, kuimba nyimbo za kidunia, kufanya vitu visivyompendeza Mungu na kukubali kuokoka, kuacha mambo ya ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndugu yangu katika Kristo Yesu, Mungu ana haja na moyo wako. Pengine huu ujumbe unaweza usiuelewe, lakini kumbuka kwamba Yesu anakupenda. Hataki uangamie katika dhambi. Hataki uangamie katika uovu wa kidunia. Biblia inasema kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Mtu ambaye ana moyo safi ni yule ambaye ameokoka, ameacha vitu visivyofaa, ameacha kuvaa mawigi, ameacha kunyoa denge, ameacha kufanya vitu vya uovu, amekubali kuishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu, kujitenga na dunia. Kujitenga na dunia maana yake ni kuacha kufanya vitu visivyompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tuna vizazi ambavyo kwa kweli vinasikitisha sana, na tuseme tu kwamba shetani ameshafunga akili za watu, ameshakamata fahamu za watu, ameshakamata nafsi za watu. Watu ni ngumu kutoka katika hilo eneo. Watu wengi wanapinga Injili, watu wengi wanakataa Injili ya Yesu Kristo. Lakini nikwambie mwanadamu, endapo hautaokoka na kumkiri Yesu Kristo, ukaacha mambo ya kidunia, utakapokufa hautauona ufalme wa mbinguni. Unaweza ukasema mbona hawa watu wanahubiri tu injili za utakatifu, hamna injili nyingine. Hakuna kitu kama hicho. Nikwambie kwamba usipookoka na kuacha dhambi hautauona ufalme wa mbinguni. Okoka leo, acha mambo ya kidunia yasiyompendeza Mungu. Siku utakayokufa uende mbinguni. Tengeneza maisha yako na Yesu. Tengeneza njia zako na Yesu. Acha kusema uongo, acha kufanya fitina, acha kufanya vitu visivyompendeza Bwana. Tengeneza njia zako ili utakapokufa uende mbinguni. Yesu Kristo anakupenda mwanadamu, hapendi uangamie katika dhambi. Unaweza ukasema hao watu wamekosa kazi za kufanya. Hapana. Yesu Kristo ametutuma kwako tulete habari njema za ufalme wa mbinguni. Endapo utakataa kuokoka na kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utakapokufa hautauona ufalme wa mbinguni. Kuona ufalme wa mbinguni ni ngumu sana usipookoka na kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu katika Kristo, una nafasi ya kutengeneza maisha yako na Yesu. Una nafasi ya kutengeneza njia zako na Yesu. Una nafasi kubwa kabla Yesu hajarudi. Yesu yuko karibu kurudi. Yesu anaweza akarudi muda wote na saa yoyote. Watu wengi wanaweza wakasema Yesu arudi leo mpaka tuzeeke. Hapana, Yesu anaweza akarudi saa yoyote na majira yoyote. Mwanadamu ni lazima ukubali kuokoka, ni lazima ukubali kuishi maisha matakatifu, ni lazima utengeneze maisha yako na Yesu, ni lazima utulie katika wokovu mpaka Yesu atakapokuja kukuchukua.
Mtu anaweza kalala usiku, asubuhi amekufa. Huo ndio ujio wa Yesu Kristo. Mtu anaweza katoka ameenda kazini amekufa. Huo ndio ujio wa Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo yupo tayari kuchukua watu wake. Mwanadamu ni lazima uokoke, ukubali maneno haya kwamba Yesu yuko tayari kurudi muda wote na saa yoyote. Ni lazima uokoke, ni lazima umpokee Yesu ili utakapokufa uende mbinguni, uende mbinguni. Watu wengi wanaweza wakasema kwamba kuokoka ni baada ya kufa. Hapana, kuokoka ni hapa duniani, kutengeneza hapa duniani. Biblia imesema mwanadamu ameandikiwa kufa mara moja, na baada ya kufa kwa mwanadamu ni hukumu. Kule hakuna kuokoka tena. Kuokoka ni hapa duniani, matengenezo ni hapa duniani. Unapotengeneza njia zako hapa duniani, utakapokufa utaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikushauri ndugu yangu, wewe ambaye unajitia moyo kwamba kuokoka ni baada ya kufa, sio kweli. Kuokoka ni hapa duniani na kutengeneza maisha yako ni hapa duniani. Nikwambie kwamba Yesu yuko tayari kurudi. Inakupasa utengeneze njia zako mapema kabla Yesu hajarudi. Lazima uache kuvaa mawigi, lazima uache kunyoa denge, mambo ya kiulimwengu. Mawigi hayawezi akampeleka mtu mbinguni. Kubali ukatae, mawigi hayawezi kuwapeleka watu mbinguni. Kwa sababu gani? Mawigi yamebeba roho ya mapepo. Mawigi yanabeba maroho ya kishetani. Watu wanaweza wakaombewa, mapepo yanasema kabisa, huyu amevaa mali yetu, huyu amevaa dhahabu yetu, ana mali zetu. Ukiuliza mali gani? Amevaa nywele zetu. Yale mawigi yana mapepo. Kubali ukatae. Ni lazima mwanadamu uishi katika mapenzi ya Mungu, uishi katika kusudi ya Mungu, ishi katika hali ya Yesu aliyokuumba nayo, vile Mungu alivyokuumba nayo. Ishi katika asili yako, usiongeze chochote katika kichwa chako. Kama Mungu amekupa nywele zako za asili, ishi katika nywele zako za asili. Usifanye mambo ya kuiga. Watu wengi wanatumia mikorogo. Nikwambie kwamba mikorogo sio mpango wa Mungu. Kama ni mpango wa Mungu ingekuwepo kwenye Biblia. Sijawahi kuona mkorogo umeandikwa kwenye Biblia kwamba watu wapige mikorogo. Hakuna. Nikwambie mwanadamu, unapotumia zile mali kama hizo, unapojitengeneza, zile ni mali za shetani. Wengine wanatumia maji ya maiti, wanachukua maji ya maiti wanakorogea, wewe unapaka kwenye uso. Wengine wanachukua vitu vya hovyo, wanachukua vitu visivyofaa, hasa mawigi haya watu wanaovaa. Wengine wanachukua nywele za watu waliokufa, wanaenda kwenye viwanda wanatengeneza huko, hujui, navaa nywele za marehemu. Nikwambie kwamba hautauona ufalme wa mbinguni. Yesu anasema ukitaka kunifuata lazima ujikane nafsi yako. Kama unataka kwenda mbinguni lazima ujikane nafsi yako. Uache mambo ya kidunia, uache mambo yasiyofaa, umfuate Yesu Kristo. Usiponielewa, Mungu atakuja kukuhukumu. Ni bora ninakuambia ukweli, lakini usipoacha vitu vya uzuri, vyombo vya kimashetani, vyombo vya uzuri, hautauona ufalme wa mbinguni. Mimi ndio ninakwambia hivi.
Kama mchungaji wako hajakwambia, mimi ndio nakwambia leo kwamba ukivaa mawigi, ukitumia mikorogo, hautauona ufalme wa mbinguni. Unavaa vitu vya mashetani, unavaa vitu vya mapepo, hautauona ufalme wa mbinguni. Siku hizi tuna wanawake wanavaa suruali, wanavaa suruali za ndani. Mwanamke anavaa tight, anaingia kanisani. Ni injili gani hii? Huo sio wokovu, huo sio wokovu. Mwanamke anavaa suruali ya jinsi, anaikatakata, anaingia kanisani imembana, eti anaenda kusali. Hii si kweli, huo si wokovu. Lazima uvue vyombo vya uzuri, lazima uache mambo ya ulimwengu huu, umfuate Yesu Kristo. Mungu akubadilishe uwe kiumbe kipya, uache mambo ya kidunia, ndipo utauona mbinguni, utauona ufalme wa mbinguni. Kuuona ufalme wa mbinguni si kazi ndogo, si kazi rahisi, lakini nikwambie kwamba utakapoacha hivi vitu na kuokoka na kukubali kuokoka na kuishi maisha matakatifu hadi kufa kwako, utauona ufalme wa mbinguni. Si rahisi, si rahisi mwanadamu kuona ufalme wa mbinguni. Mungu akupe hii neema, Mungu akupe hii neema ya kuokoka. Okoka leo, usiseme mimi nitaokoka baada ya miaka 3. Hapana, kuokoka ni leo, ni sasa, sasa hivi. Yaani kabla Mungu hajarudi, sasa ni wakati wako wa kuokoka. Hujui siku ya kufa kwako, utakufa lini? Siku hizi tuna vitu vya hovyo kweli, tuna vitu visivyopendeza Mungu kwa kweli, vinasikitisha sana. Ni vitu vya kidunia, vitu visivyompendeza Mungu. Unakuta wadada wengi wanaimba, wanavaa sketi fupi, sketi zimewabana makalio. Huo si ukahaba? Huo ni ukahaba, sio kumtumikia Mungu. Huwezi ukamtumikia Mungu unavaa sketi imebana. Hapana, vaa mavazi ya kustiri mwili. Anza kwanza mavazi ya kustiri mwili. Ndani kwako kuwe na wokovu halisi, sio wokovu wa kuigiza, wokovu halisi. Kama hautaishi ya maisha, basi acha hata kwenda kanisani, ishi maisha ya kidunia tu. Yesu atakaporudi ili akuhukumu kwa makosa uliyochagua kuyaishi, lakini usilete wokovu wa kuigiza kanisani. Siku hizi tuna makanisa yana wokovu wa kuigiza, yaani hakuna makanisa ambayo yanasema kweli yameokoka. Makanisa yamekuwa kama baa, makanisa yamekuwa kama madangulo. Watu wanavaa nguo fupi, watu wanavaa mavazi ya hovyo. Ukiwahubiria habari ya kweli ya Yesu Kristo, wanakukataa, wanakuona kama umepitwa na wakati, wanakuona kwamba haujasoma theology. Wanasema theology, haujasoma kitu ambacho hakina maana. Lakini nikwambie kwamba mwanadamu, hata kama haunielewi, nikwambie kwamba ukifa hauwezi kuuona ufalme wa mbinguni. Hilo ni jibu tosha. Ukifa hauwezi kuuona ufalme wa mbinguni kama unaishi katika misingi ambayo haipo kwenye Biblia. Lazima uokoke, lazima uache, lazima uache dhambi. Siku hizi kuna injili za kupozesha waumini. Siku hizi kuna mainjili ya kupokea baraka, pokea magari, pokea sijui nini, makontena. Au makontena unayapeleka wapi? Tafuta kwanza ufalme wa mbinguni na haki yako yote, na hayo mengine yote tazidishiwa. Kwanza ufalme wa mbinguni. Petro alimuuliza Yesu swali kwamba Bwana, tumekufuata, tumeacha mke, tumeacha watoto, tumekufuata wewe, tutapata nini? Yesu akasema kwamba mara 100 mbinguni na duniani. Kwanza ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji wengi Wanadanganya washirika. Injili zao ni za mapokeo. Pokea magari, pokea sijui nini. Sijui wewe ni mzaliwa wa kwanza, umezaliwa. Wewe ni tajiri, sijui nini. Hivyo ni vitu vya kidunia vinapita. Unaweza ukafa leo ukaacha hizo mali. Makontena yote unayaacha, unapeleka wapi? Huwezi ukaingia kaburini na makontena. Lazima utafute ufalme wa mbinguni kwanza. Lazima uwe mtakatifu kwanza kabla ya kutafuta mambo ya dunia. Lazima uhesabike mbinguni. Lakini kama hautahesabika mbinguni, unahangaikia vitu visivyokuwa na maana, hauwezi kuona ufalme wa mbinguni. Kama mtu hajakuambia ukweli, mimi ndio nakuambia ukweli. Kama hautatafuta ufalme wa mbinguni, hauwezi kuona ufalme wa mbinguni. Mungu awabariki wote na neema ya Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Asanteni sana. Mungu awabariki.